Hello ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV, ni mimi mtangazaji wako Mary Tadeus Asei. Msisahau ku like, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Bwana, leo tulikuwa na mada fulani hivi kabambe ni amazing sana kuhusiana na mambo ya mahusiano.
Vijana Power.
Hey bro, mambo?
Poa poa.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Abi Gold.
Abi Gold and brother?
Genius, it's your boy Genius.
Okay, sure boy. Nyinyi mnahusiana na nini hasa?
Mimi haswa haswa ni msanii, naimba music, nafanya music, lakini nafanya na kazi zangu kama hizi hapa. Nipo ofisini kwangu, hii ni brand yangu Abi Gold. Wanakuja watoto wazuri hapa, tunabandika kucha, rangi, muona kuna massage za miguu. Yeah, kwa sasa hivi tunafanya shughuli hizo hapa.
Hiyo haijaweza kukuletea shida fulani hivi, kwa mfano ukiwa unafanya massage ya miguu, maana hiyo ni kitu kabambe sana.
Hamna shida yoyote ambayo inaweza niletea kweli.
Hujawahi kutamani tamani, maana kila mtu ana miguu yake, mingine inavutia.
Ya. Kuna kuja wadada wazuri wakali, yaani wewe mwenyewe yani unatamani, lakini unajua kabisa nipo kazini, yani hapa inabidi nifanye kazi yangu ambayo.
Ulishawahi kuwa na mahusiano?
Ndio, nishawahi kuwa na mahusiano, kwani
Ulishawahi kutendwa?
Ya. Nishawahi ndio kutendwa.
Kwa nini utendwe na ulivyo handsome hivyo?
Hamna, unajua mapenzi nayo sometime hayana usawa. Mapenzi unajua na mambo mengi ujue. Yaani ndani ya mapenzi kuna vitu vingi vinatokea. Umeona?
Kwa hiyo hujajua ni sababu ipi iliyofanya wewe utendwe?
Yaani sababu mimi mwenyewe naijua, afu hiyo sababu tayari nishaiwekaga mbali yani na mimi kwa yani unajua mimi nikishaachana na mpenzi wangu sipendage vitu vingi nianze kuviongea yani. Hivyo yani.
Kwa hiyo hiyo sababu ambayo iliyosababisha wewe uachwe au muachane, si umeachwa, si ndio?
Ndio.
Uliachwa.
Yeah.
Okay, hiyo sababu unaweza tena tuseme tu ni kosa, labda kosa mpaka likasababisha wewe uachwe, au labda kuna sehemu mapungufu yalikuwepo mpaka wewe ukaachwa.
Sema nini sasa? Unajua watu wengi wanakimbilia na kuachwa. Unajua katika mapenzi mnapokuwa wawili, inaweza kama mimi mwenyewe ndo nimeacha, labda wewe mwenyewe mwenzangu kuna vitu fulani aliniingizia, umeona, nikamwacha, umeona. Kwa hiyo yani vipo vitu viwili, je, sema watu wanakuwa wanakimbilia kuna kuachwa nini, lakini inaweza mimi mwenyewe nikaa nimeacha kutokana na nini, vile vitu alivyokuwa navyo mpenzi wangu, yani nilikuwa havinipendezi yani, umeona. Kwa hiyo nikaona nikae pembeni, ni nini, niangalie mwingine muda nitampata sahihi. Hivyo.
Kwa hapo nani kaachwa? Wewe umeachwa au fulani ameachwa?
Sasa hapo sasa ndo utakuwa uniulize kwa sababu gani wewe umekimbilia nimeachwa. Ndio maana nakwambia mimi naweza nikaa nimeacha vile vile kwa sababu wala situpo mimi na yeye, kuna kuachana na kuna kuachwa. Kwa hiyo mimi labda sijapenda vitu vyake ndio maana nikamwacha. Hivyo yani.
Kwa wewe ndio uliacha, si ndio?
Mimi ndo nimeacha vile vile.
Wewe unafikiri ni alikuwa anakosa fulani mpaka ukamwacha au?
Ya, makosa yanakuwepo mpaka.
Je, ukikuta makosa kama yale unaweza tena ukanani kwa mfano ikatokea ukaanza relationship nyingine, then ukakutana na kosa lile lile, ukakutana na lile lile kosa lililofanya yule mtu, ehe, utamwacha au itabidi tu mrekebishe?
Kwa sasa hivi sababu yani nikikutana na mtu tena mwingine, yani huyo ni mwingine yani. Naweza nikavumilia kwanza, nimwangalie kwanza inakuwaje, kwa sababu hata huko nilikotoka huyo nilomwacha siwezi jua kumbe kuna vitu vingi alinifanyia, lakini nikaviweka, lakini mwisho wa siku vikafika mwisho sasa mpaka nikaamua kufanya maamuzi hayo. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, kwa sababu makosa kwa binadamu ni kawaida tu. Kwa hiyo naweza nika flash nikasema ngoja tuangalie tena mara ya pili inakuwaje. Hivyo yani naweza nikasamehe. Yani
Wewe una uwezo wa kutembea na wanawake wangapi?
mimi nina uwezo kutembea na wanawake wangapi? Okay. Kwa
Siku hizi inavyosemekana kwamba asilimia kubwa ya mahusiano wanaume wengi wanakuwa yani haiwezekani kukuta mwanaume ana mwanamke mmoja. Sasa ndio maana nikasemaje, wewe unaweza ukamcheat demu wako au girl wako, girlfriend wako yani kwa wanawake wangapi na asijue chochote?
Kiukweli mimi ni mwaminifu. Mimi waga nikiwa kuna mahusiano na kuwaga mwaminifu yani. I'm serious yani. Nakuwa ni mwaminifu kweli yani.
Hem, tumuulize kaka hapa. Eti kaka, mambo?
Poa poa.
Wewe ushaigi kuachwa au kuacha?
Mimi katika mahusiano yangu mimi sijawahi kuachwa. Yaani waga naacha yani. Sababu mimi waga siendekezagi mapenzi sana mbele. Waga na focus na money.
Hujawahi kuamini mapenzi, labda ndio maana unasema hivyo?
Mapenzi mimi naamini mapenzi ndio maana yakawepo, na maana kuna mwanaume na mwanamke, lakini mimi yani sio kwamba naendekeza sana, wakati hujafika wa kuendekeza. Ukifika wakati kuendekeza nitaendekeza, sababu natafuta pesa, lakini kama mwanamke mimi akinichiti ni hapo hapo, sina ngonjea, mimi nitalaka, nimeisha hiyo.
Kwani umeoa au una dem tu?
Mimi sijaoa na hata demu mwenyewe sina. Demu nimemwacha juzi kutokana na itikadi zake alizoniletea yeye kama Yesu, kama kumbumshit, na sasa hivi nimetulia, nimepoa, natuliza kwanza akili.
Wewe unafikiri ni mwanamke wa design gani wewe unaweza ukakaa naye na ukawa mwaminifu kwake?
Mwanamke fulani ambaye anaweza kuwa ni muelewa, mwanamke fulani ambaye ana IQ, anatambua nini. So mwanamke tu anakuomba hela ya kusuka, ukimwambia huna hela ya kusuka ndio chanzo cha kuachana. Wewe sio mwanamke kuweza kuishi na mimi yani. Hivyo yani.
Hivi wewe ishawahi kutokea kwamba ukaombwa hela ya kitu fulani then ukaacha kumpa then akakuacha?
Hapana.
Kaka una nyota gani?
Da, yani mimi sio kwamba nyota mbaya. Hapana tu, yani inatokea sometimes. Unajua mwanamke unampima, si unajua? Sio kama mwanamke anapokuomba hela ndio mpatie hela au yani ujioneshe kwamba wewe una kila kitu, akiomba hicho unampatia hicho. Siku nyingine akuja kuomba gari afu unaweza kununua gari, sasa itakuwa vipi? Kwa hiyo inabidi mwanamke azoee kama hanacho au kama hana anaelewa kwamba anacho ananipa, kama hana hivyo yani.
Okay, ningependa kuwaulizeni ni kitu gani cha msingi cha kufanya ndani ya mahusiano ili yaende sawa? Yaani ni wajibu gani mwanaume anapaswa kuwa nao wakati akiwa kwenye mahusiano na mtu wake?
Kitu cha kwanza mwanaume inabidi kwanza umtekelezee mahitaji yote mwanamke anayohitaji. Zaidi ya hapo atakuchia atampata mtu mwingine ambaye anaweza kutekeleza mahitaji yale pale, kwa hiyo ikawa mwanza kuacha au mkaachana.
So ni hicho unachokiamini, sio?
Ndio.
Na kaka hapa unaamini kipi?
Mimi ninavyoamini na imani ujue mapenzi ujue naenda na vile jinsi mnavyoenda sawa, umeona? Ujue pesa sio pesa ni sio mapenzi, lakini pesa nayo inaweza ikafanya mapenzi yakadumu vile vile yani. Sababu kama mpenzi wako unamhudumia vizuri, anatambua kwamba baby ananihudumia, umeona? Kwa hiyo yani hata vile vile kukucheat anakuwa anajiuliza sana, mbona huyu mtu niko naye ananienda sawa na mimi, ana nini, kwa nini nimuumize? Kwa hiyo yani issue inakuja kwenda sawa tu yani. Hata shida zake ukiwa unamsaidia hivyo yani issue muende sawa yani. Japokuwa pesa sio mapenzi.
Ni kweli, na pia kuna kitu huwa kinasemekana kwamba eti mwanamke akiwa anamuomba mwanaume hela kwamba inaonekana kwamba anapenda hela. Kuna ukweli gani kuhusu hilo?
Hamna, hapendi pesa, lakini inaweza ikawa ana shida muda vile anaona mtu wa karibu kumsaidia ni nani? Ni mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi ngoja nipelekee hii shida anaweza, lakini sio kwamba anapenda hela. Yaani kuomba mwanamke pesa ni kawaida tu. Kwa sababu mwanamke wana vitu vingi ujue wanapenda, umeona. Anaweza kuna kitu kitambaa kizuri anaenda akashonesha gauni, umeona. Kwa hiyo anaona mtu wa kumwambia nani? Ni bibi wako. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Kwa hiyo kama mwanamke mwanaume unajua umuhimu wa mke wako, haina noma, unamkeshi tu. Anaenda.
Hapo ni kwa sababu unampenda na unahitaji kuishi naye.
Ya. Kwa sababu huwezi kumhudumia mtu ambaye humpendi. Hiyo inakuwa uongo. Ya.
Na kaka hapo unasemaje kuhusu hili?
Yaani kutaka kuzungumzia hiyo swala mimi ni kama nilivyokuambia tu. Wanawake wengi wa mjini short sasa hivi wanawake wanapenda pesa. Sikwambia mapenzi si mapenzi, hisia si mapenzi nini na hivi na hivi. Wanawake wa mjini wengi wanapenda pesa. Sipokuwa na pesa, mimi nawashauri watu wengi ambao hawana pesa afu wanakimbilia mapenzi, watafute pesa, mapenzi yapo hivi. Mapenzi yapo yani. Lakini pesa kwanza.
Oh, unajipanga kwa hilo kwanza.
Ya, ndio kwanza niwe na kibunda hata niweze kuvimba, si unajua zile. Sio kama mwenzako anakuambia na birthday hata zawadi hakuna. Sasa hapo kuna nini?
Je, kuna makosa yoyote mwanamke akiwa anaomba hela kwa mwanaume kama hivyo mnavyosema kwamba wanawake wengi siku hizi wanaspendi sana, wanatumia pesa nini? Kwako wewe hiyo ina yani hiko kiutofauti, labda tuseme in negative way, au kwako wewe unaona ni sahihi mwanamke akiwa anaomba kitu fulani kwa mwanaume wake labda mara kwa mara, kwako wewe inakera au ni vipi?
Akuomba pesa mara kwa mara, mara kwa mara sometimes inakuwa inakera, lakini sometimes ikiomba tunakuwa tunakaza, tunaamua tu kumwambia kwamba tuelewe labda kwa kipindi cha kuvumilia kwa kipindi fulani, lakini sometimes inakuwa inakera, so naomba mara kwa mara pesa. Yaani kwa mfano umetoka kuniomba leo 300,000, kesho kutwa anaomba 50,000, kesho kutwa anaomba hivi, yani unafanya kama ATM, tuvumiliane. Nikikupata 300,000 kwa siku moja inabidi nivumilie tena hata wiki nyingine, wiki inayofuatia huko, ili niweze kujimake, sababu unajua vipato vyetu ndo kama hivi. Tunadili masuala kama hivi, yani ndio hivyo na hivi, kama katika masuala kama ya kucha, vishawishi vingi sana katika wanawake yani. Vishawishi vipo vingi, unaweza kumtengeneza mteja hapo kashangaa mteja anakuambia mimi sina hela, kuna nifanyeje? Na hauwezi ukampiga kwa ukamfanya nini, ukamvua nguo. Kwa hiyo hapo ndio sometimes ukaingia tamaa, ukamwambia kama vile tukamalizane tu.
Wewe ushagi ufanye hivyo?
Aisha kunitokea, maana kuna mwanamke mmoja nishawahi kumfanyia huduma 50,000 afu akunilipa hela yangu 50,000 ni parefu hapo. Nilipasuka 12,000 ya guest.
Ulienda kulipia mwenyewe au ulifanyaje?
Mimi nilipia mwenyewe kutokana nisingelipia kumaanisha kwamba angeondoka afu na 50,000 yangu ingekuwa imeenda hivyo hivyo. Ni bora hata kidogo tulisaidiana tukulishana nusu faida. Yeah.
Kwa hiyo tuseme hata ile kusema labda kumnyang'anya simu yake, labda kuweza kulipesa akipata hajaichukua, hamkufikiria kuhusu hiyo plan B?
Mimi sikufikiria kumchukulia simu yake, sikufikiria kabisa. Ni mimi tulielewana tu na yeye mwenyewe akanielewa kiutu uzima hivyo tukamaliza.
Vijana Power.
Eh bwana, hapa mimi nina challenge. Mko tayari?
Tayari.
Fresh, itabidi tukubaliane nayo tu.
Ehe brother, unaelewa nini kuhusu cheap labor?
Cheap labor. Cheap labor SS sijui baby.
Hauwezi hata kujaribu.
Cheap labor. Bana mimi ambaye ndo najua. Lakini cheap najua labor. Sijui cheap labor.
Wewe unafikiri inaweza maana yake inaweza ikawa tofauti sana ikiwepo na hiyo cheap?
Inaweza ikawa mada tofauti.
Vijana Power.
Yaani ndio nasema kama ni maabara kama bei rahisi hivi. Hivyo yani cheap labor kama maabara fulani ya bei rahisi hivi hivyo yani. Si ndio kwa nimepatia, kama nitakuwa nimepatia itakuwa fresh sana.
Maabara yenye bei rahisi aje, yani aje?
Yaani kitu fulani cha bei rahisi ni maka cheap. Yaani sio kile kwamba kiko na bei kubwa yani, hapana, ni hivyo yani ni maabara yenye bei rahisi yani.
Okay, hey wapenzi watazamaji, kama ulivyosikia bwana, cheap labor ina maana tofauti tofauti fulani hivi ambazo tunaweza tukazisikia kwa wajasiriamali wa kucha wa nini everything, lakini hapa tuko kwenye nini industry ya kucha, we can say that industry ya kucha kama mnavyoona.
Yeah, industry yetu ni ya Bigold TZ na Irisi, na tunapatikana Makumbusho stendi. Ukija hapa kuulizia kwa Bigold wapi nataka nikapendeze kucha rangi, unaelekezwa tu yani.
Namba za simu please.
Namba za simu ya hizo hapo 0656 25 78 90.
Eh bwana, wapenzi watazamaji, kama mlivyoona, na pia tumepata challenge ya kujua kwamba cheap labor maana yake ni nini. Mwenzangu na mimi hapa amekula ya kichwa, mwenzetu amejaribu. So msisahau kucomment hapo chini. Msisahau kucomment hapo chini tuweze kujua kwamba ni wangapi wanaelewa nini maana ya cheap labor. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asai. Hii ni Vijana Power TV. Ciao.